Sababu ya ibada ambazo tunaendelea kuzifanya, kwa sababu ibada kadri inavyozidi kuendelea na mchungaji wetu au baba yetu anapokuwa anazidi kuongea siku hata siku, na hata hivi tulipotoka kwenye ibada na wengine hapo kana kusikia sauti kwa mbali wanaendelea kuomba, ni tumejifunza kwamba ibada lazima zianze kuturudisha kwenye ile asili yetu wanadamu tulivyokuwa.
Naam. Naam.
Na asili yetu sisi, hakuwepo mtu ambaye anatakiwa awe anamuonea mwingine, awe anamchukulia mwingine kwamba ni chombo cha mazoezi. Na anapojifunza kwenda kutesa, wewe unajua kutesa kama hujui, anakwambia wewe huyo hapo, huyu ndio mnyonge, ndio mlokole huyu, huyu ndio wa kujifunzia kutesa.
Mke na mme ti ti. Eh,
Kama ni mtu ameolewa, basi huyo mwanamke anakuwa ni chombo cha mazoezi. Mtu akitoka huko ana hasira zake, kuna vitu vimemkwaza, basi anafika una huyo kwa huyo mwanamke anaanza kumpiga.
uwanja wa mpira. Ah, sijawaalika mimi muongee sana.
Sasa
Tafadhali.
dakika moja tu namaliza.
Kuna kitu nakitaka hapa.
Ndio.
Kuna kitu nakitaka hapa.
Mimi nashika Biblia kusoma andiko.
Kuna kitu nakitaka hapa. Watu wa Mungu, ni usiku huu sasa. Ni saa ngapi sasa?
Hiyo hapo saa 3
Saa nne kasoro, saa 4 kasoro. Ni usiku ambao tumetoka kumaliza ibada, tulikuwepo toka asubuhi mpaka saa hizi saa 4.
Naam.
Tuliona kundi kubwa hapo linamwomba Mungu kwa ajili ya kiongozi wao Mbarikiwa Mwakipesile, kulingana na yale anayopitia. Si kwamba amewakusanya tu hawa wote, kila mtu hapa na kabila lake.
Sana.
Yaani ukiona afadhali mimi na Betha hapa ni Wanyakyusa, lakini kuna mtu wa Mungu hapa Albert, yeye mtu
Wala
Mimi ni Mbena asili.
wa Mbena, engineer Mwanji,
Mimi Mwanji.
Ni Muha,
we Muha toka
Kigoma.
Kigoma, mbali kabisa,
Kigoma tena huko,
mwisho wa reli.
mwisho wa reli.
mwingine huyu toka Songea huko, angalau wengine tuko hapa hapa Mbeya.
Naam.
Lakini mimi niseme engineer, we ni engineer, unampenda Mbarikiwa kwa sababu gani?
Amen.
Au alikushawishi, alikupa nini?
Mimi kwanza kunishawishi. Kitu ambacho nampendea ambacho kilinishawishi nije nianze kumfuata na kuendelea naye kwa miaka yote ambayo nimeendelea naye karibia kama 4 kama sio 5 kasoro.
Ndio.
Kitu ambacho kilinivuta ni yale maisha na ule yale maelekezo kuhusu Mungu anavyoelekeza kwa uhalisia wa Mungu yukoje, kwamba vitu vya kimungu haviendi katika ulimwengu wa kiroho tu, bali vinaenda katika mambo ambayo yanaonekana, vinafanya kazi kwenye ulimwengu ambao hauonekani, lakini matokeo yake yanatokea kwenye ulimwengu unaoonekana. Kwa hiyo hicho kitu kilinifanya mimi nielewe sana, kwa sababu imani nyingi zilikuwa zikiongea vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho na imebaki maisha yao yamekuwa yakiharibika sana. Na kitu hicho, maelezo hayo yalipelekana mimi zile tabia za kujichua na mawazo machafu juu ya wanawake kuweza kunitoka na hata kubadilika, na maisha yangu yakabadilika na kuwa mvuto sana juu ya ndugu zangu hata marafiki zangu ambao tulikuwa nao zamani hapo.
Ndio. Nakumbuka wazazi wako na ndugu niseme nakumbuka wazazi wako walikuchapa sana.
Ndio. Kwa shughuli kipindi kile.
Walikuchapa sana wakati unakuja kujiunga, kuja kusali kwa Mbarikiwa Mwakipesile 2018.
Sana. 2018. Yes.
Mimi nasema Mbarikiwa alikupa nini? Yaani alikupa hela au alikupa nini? Mpaka unachapa lakini wewe unakuja tu.
Hapana, hela hakunipa wala hakunipa chochote.
Wakati huo mmewahi kutana na Mbarikiwa?
Hapana.
Okay.
Yaani hapo nilikuwa nimekuja tu kanisani na mwisho wa siku nyingine nikawapigia simu, walikuwa wamenitafuta, nikamwambia mimi sasa mimi niko kanisani. Nikamwambia niko kanisani, mamangu kama ametaaruki hivi, uko kanisani. Wewe kijana uko tulishakuzoea kijana mtaani, unajua denge na vitu vingi vya fujo. Huko kanisani leo unafanya nini sasa saa 10? Sasa mimi kitu ambacho kiliendelea kinifanya niendelee ni yale mabadiliko ambayo niliyaona. Nilivyoona kwamba haya mabadiliko mimi nimeanza kujichua, naanza nikakaa wiki moja, wiki mbili, siku moja, siku tatu, sijafanya kile kitendo. Mimi kwangu hiyo ilinipa imani kwamba haya maelekezo na haya mazingira nakuwa nakuja kila siku. Yaani mimi kama mimi nikafanya mipango na mikakati kwamba kila siku lazima nije nifanye ibada, niombe, nifuate maelekezo yote anayoyatoa kwenye ibada.
Nakumbuka maaskari nao walikuja kukuchukua pamoja na wazazi wako.
Ilikuwa kwenye kongamano, alinipeleka mpaka kituoni.
Walikupeleka mpaka kituoni. Mbarikiwa amekupa nini? Ndio hiyo nasema kunisaidia tu, ile wingu lake likanisaidia kuacha kujichua.
Hilo tu, yani sababu ilikuwa ni kitu ambacho kimenitesa sana kwenye ufahamu wangu. Kwa fikiri ndakuja kuacheje, kwa fikiri kwa hivi nenda hospitalini, naweza kawa kuna namna unaweza kufanya hii shida wakaipunguza.
Oh, mlima mrefu.
Kumbe mpaka madaktari.
Vijana wanaosikia hapo wanajua.
Mpaka madaktari wenyewe.
Hata kama hii shida ya kujichua imekuwa ndefu, lakini sasa kajiuliza swali moja. Sababu mimi bado ni mdogo hapa, niko form 4, nimemaliza form 4 hapo 2017 sasa. 2018 mwanzoni pale nimeanza kuja kanisani. Sasa mimi bado mdogo hapo, mara kwenda hospitalini, inabidi niende nikamwambie mzazi anipe hela niende hospitalini. Sasa ndaenda kumwambieje kwamba hii shida ndaenda kuielezeje kule mpaka anipe hiyo support ya kwenda hospitalini.
Sasa nikafikiria kwamba ukienda hospitali wakapunguza labda hizo homoni zinazosababisha hisia juu ya wanawake ziweze kuinuka. Sasa wakapunguza hizo homoni, lakini sasa sikuweza kupata suluhisho katika hayo. Na mwisho wa siku sura zetu zilianza kuharibika sana, kama mtu umeenda age nyingi, yani umeenda miaka mingi, lakini kumbe ni mapambano tu ya ulimwengu huu.
Sana baba, sana sana. Unaongea sana. Unaongea sana. Mtumishi Albert, tafadhali, wewe ulipewa nini?
Naam.
Wewe nakumbuka ulikuwa mgumu sana. Yaani sura yako ilikuwa ngumu. Kwanza ilikuwa ngumu, pili ilikuwa nyeusi mara tatu, mara tatu yake. Lakini wewe ukaja kwa Mbarikiwa, alikupa nini? Alikushawishi kwa maneno gani? Alifanya nini mpaka ukaja?
Okay, nitatumia tu muda mfupi, nadhani dakika moja kueleza. Kwanza kwa ufupi, mimi baba nilimuona toka nikiwa kule kijijini. Sasa cha kwanza, siku ya kwanza tu nilipomuona nilipenda katika watu wengi ambao niliwaona waimbaji. Yaani kakangu alikuwa amenunua DVD nyingi za wanakwaya nini ameleta pale nyumbani, ikawekwa na ya baba. Nilipenda vile kuona anaishi uhalisia wa mwanadamu. Yaani unamuona mama hapa hajasuka nywele, hajasuka rasta, lakini walokole ni huko wanao kule. Sasa mimi nilikuwa siamini kwenye rasta toka niko mpagani, kwa sababu mamangu mzazi hajawahi suka nywele. Kwa hiyo nilikuwa naamini pia hao wengine kwa nini wanasuka? Kile kikawa ni kitu kimempenda. Sasa nilipokuja kusoma shule iko jirani hapa kanisani, nikawa nasikia wanaomba. Nikawa yani ndani yangu naona ni kama asili yangu ndo hawa, mbona mimi?
Ngoja.
Sasa baadaye ikawa kuna kijana ameniongoza sala ya toba, yeye alikuwa anajua anavuta bangi, ila mimi kwangu tatizo kubwa lilikuwa kujichua. Kwa hiyo nikasema nadhani huyu Yesu huyu, haya mambo ya bangi haya yatakuwa madogo madogo tu, ila kwa sababu
Ah, ugonjwa wa taifa.
Sana.
yeye anaweza yote na ili pia ataweza. Kwa hiyo pale nikawa nimeanza harakati za maombi, mifungo mwenyewe pale shuleni.
Ah, mengine madogo hayo.
Nilipopata nafasi mwanya wa kuja hapa kusikiliza mahubiri yanayoelezea, naona kabisa anaweza akalizaa mimi mwanadamu halisi na akanisafisha akili. Mimi niseme kwamba kitendo cha kusafisha akili kwa kweli ni muujiza zaidi ya kiwete kutembea.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa
Naam.
Ni muujiza zaidi ya kiwete kutembea na ni zaidi ya kupewa hela kiwango chochote.
kweli. Ndio.
Amen.
Ni zaidi ya kupewa hela kiwango chochote kwa sababu dunia tunayoishi imeharibiwa sana. Kwa hiyo mimi niseme hakunipa kitu, lakini kitendo cha kubadilika ufahamu Bwana, mimi nadhani tu hata wako watu hapa ambao wanaweza kawa wananiangalia tu na hichi ninachokisema. Nimekuwa kuna watu kwenye chaneli yangu wengi wanasema, bwana, mimi namshukuru tu Mungu bwana, shuhuda zako unazotangaza humu zimenitoa kwenye kujizini.
Yeah. Yeah.
Amen.
Mimi kiujumla huwa nasemaga ni kweli, mimi mwenyewe na mimi nimesaidiwa na mtu, lakini kiujumla hata mimi nishavaa husika kwamba nitangaze ushuhuda wangu.
Hey, hey.
Wako wengine wanatuma shuhuda, wengine walikuwa kwenye ndoa, kwenye kwa hiyo kiujumla namshukuru Mungu sana.
Nimeona hapo ndo una meza mate. Eh.
Amen. Mimi naishia hapa tu, siendi mbali.
Inawaka hiyo inawaka.
Nimeona hapo ndo una meza mate.
Naweza mate kumalizia tu.
Mtumishi ya Mungu hapo kutoka Kigoma.
Naam, naam, naam.
Wewe toka Kigoma ulifunga safari ukaja Mbeya, sio kwamba ulifuata biashara huko. Ukufuata biashara. Mbarikiwa alikupa nini? Je, alikuwa anakushawishi, alikupa hela, alipita humo kwenye matangazo akawaambia
Alikupigia simu au ilikuwa
nitakuondolea nini? Laana, sijui laana na mikosi.
Laana na mikosi.
Wewe nini ulishawishika nini baba mpaka ukafika hapa?
kosi ya umaskini?
Kwanza kwa mimi nitoe shukrani zangu kwanza kwa wazazi walinifanya hadi kufika katika level hii,
Naam.
Amen.
kwa sababu nakumbuka sikupewa kitu chochote. Kwanza nijibu swali. Nakumbuka mimi ni Kigoma na hapa ni Mbeya, ni mbali sana. Sikupigiwa simu wala sikupewa chochote. Ilikuwa katika hali za kutafuta ni nawezaje kuishi katika uhalisia ambao nauona ndani,
Ndio.
kulinganisha kwamba tuliokoka lakini tulibaki tunajichua. Sasa unajikuta huo ugonjwa wa taifa mpaka kwa sisi tulikuwa tunajiita watumishi umetuvagaa.
Ugonjwa huo.
Ya.
Wahubiri wakuu.
Wahubiri, wainjilisti.
Kutatu matangazo.
Toa mapepo.
Natoa mapepo, unaona kama vile wanapiga kelele pale mapepo, kumbe wewe mwenyewe ndani kuna mapepo.
Umenichekesha mchana uliposema mtu akipagawa pepo, binti akibiringika pale nguo zikifunuka, unakemea pepo yako kwingine kabisa, mgonjwa yuko na pepo pale, lakini shetani hana akili.
Zikifunuka, unakemea mawazo yako kwingine kabisa. Mgonjwa anapiga kelele umsaidie, lakini mawazo yako kwingine.
Mhubiri.
Kwa hiyo kutokana na ile namna tulikuwa tukiangalia tukitafuta ni jinsi gani tuweze kuyaishi yale ambayo tunayasoma kwanza, lakini pia tunayasikia katika ibada, lakini pia kuna zile hali za ndani ambazo Mungu anakuwa anakushuhudia nazo kwamba ungeishi hivi. Kwa hiyo baada ya kutafuta, bahati nzuri kuna mitandao, tukakuta kuna mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile.
Na kikosi kwa ujumla wanakuwa na ile ya kusema kwamba sisi tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi, shuhuda mbalimbali.
Mkapata shuhuda mbalimbali. Na baadaye
Lakini baadaye nikasema, mbona Biblia inasema tuonje tuone kama Mungu ni mwema.
Naam.
Ngoja na hapa nijaribu tuone.
Mm.
Mbona hapa mimi wanasema wamesaidika hiki alafu mimi nimeshindwa?
Naam.
Ngoja nikajaribu. Kwa hiyo nikaja kutafuta msaada kwa sura kama hiyo. Lakini nilipoingia haikuwa tu kusaidika kujichua, lakini na mambo mengi sana, mengi sana, mengi
Mm.
Amen.
ambayo yalitokana na maelekezo ambayo tulikuwa tukipewa katika ibada. Kwa hiyo ni sikupewa chochote, bali ni kupitia haya maelekezo, zile faida ndio zinatufanya tunaendelea kwa kishindo.
Mm.
Amen.
Okay.
Kwa hiyo niishie tu hapo.
Lakini muda haututoshi kwa sababu tungeeleza yote hapa tungemaliza.
Unasema ah, we ushindwe kabisa.
Ndio mama alikuwa anasema labda
Wewe unasema ulikuwa mwinjilisti, ulikuwa mwalimu?
Nashinda.
mimi kwanza nilikuwa mhasibu wa kanisa.
Nataka kwanza ulikuwa mwinjilisti kwenye mafundisho hapo. Wewe ulikuwa una mwinjilisti.
Mimi nilikuwa kwenye uinjilisti.
Uinjilisti. Jaribu tuone hapo.
Na au sauti ile ya
Si ulikuwa mwinjilisti? Jaribu ile ile sauti uliyokuwa unakoromea hapo, jaribu tuone.
Lazima.
Yawezekana.
Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Alafu huku unajichua.
Amina.
Alafu mimi huku najichua.
Huku wewe una mzigo mzito sana.
Alafu kumbe najikuta mimi natafuta kwamba waje kwa Mungu wasaidike, kumbe mimi ambao ndo ningekuwa taa sijasaidika.
Injilisti nao.
Eh, kweli.
Lakini kupitia elimu na ibada ambazo tunaongozwa na Mbarikiwa Mwakipesile kwamba fanya ibada, fanya kazi, fanya maombi kwa kila kimoja kwa bidii
Naam.
Amesema injinia mchana kwamba tunamfuata Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu ya vitu vinavyoshikika.
Naam,
Naam.
vinavyoshikika.
naam.
Yaani sio vitu vya rohoni.
Tangible.
Ukisikia kwamba nilikuwa najichua, basi haujichui.
Yaani kitu unakigusa hivi.
Kama nilikuwa
Na
Ule
naangalia picha chafu,
wazo ya
uzima ulikuwa kwa Baba unadhihirika kwetu.
naangalia picha chafu sasa siangalii.
ndio.
Kama nilikuwa na zini sasa sizini. Yaani ni vice versa yani.
Naam.
Kwa hiyo
Okay.
Alafu wewe mwenyewe unakuwa unajiona kwamba ndio mwili wangu huu, sio
tunamfuata kwa
Ule uzima ulikuwa kwa Baba unadhihirika kwetu.
mwingine.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Naam.
Anaitwa Dabetha hapa. Anaitwa Dabetha hapa. Ni mtu naye ambaye alikuja alidundwa na ngumi za kutosha, ila sio lazima aelezee sana, atakuja kuelezea mwenyewe kwenye ushuhuda wake binafsi,
Sawa. Ndiyo.
Au akafuatie channel yake.
ila au akafuatilia chaneli yake. Ila ni mtu ambaye alipigwa sana
Hapa kila mtu ana channel.
Sawa.
kwa sababu ya kufuata Mbarikiwa. Wewe umenufaika nini?
Na mimi namshukuru Mungu sana na nashukuru sana kwa viongozi pamoja na hao wazazi wanaonilea.
Kasauti ka kibinti, wewe ni binti?
Hapana baba.
Itakuwa
Nashukuru sana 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 kwa viongozi wanaoniongoza, kwa sababu mimi nilipokuwa kanisa nilotoka nilikuwa siamini kwamba kuna kanisa lingine linaweza likawa takatifu kama lile. Lakini takatifu kwa sura gani? Kwamba nilipenda tu mfumo, yani mfumo tu kwamba mnaenda kwenye kwaya, mnatoka, mnasegenyana, lakini yani mnakuwa tu na maisha ya kawaida. Kwa hiyo yale tu maisha kwamba mimi nitakuwa kanisani, yale ndio yakanifanya nijue kwamba basi kanisa la hili mimi hapa nitakuwepo siku zote. Lakini nilichokuja kunufaika na kanifanya nikae huku, nipende sana huku, kwa sababu pia nilipokuja kulikuwa na kikwazo kwamba mimi nilikuwa sielewi mfumo kwamba hamna kwaya.
Umenufaika nini?
Nilipata changamoto sana. Yaani nilipata changamoto kwamba
Sasa tena kwaya.
Ndio.
masaa yanaenda, ibada inaenda, hamna kwaya.
Uamini amini kama
Wakati nilikuwa naamini kwamba nani mfululizo wa ibada kuendelea ili kwenda kirahisi lazima kwaya 4 5 ziwe zimeimba. Sasa kwa nini niendelea kukaa hapa? Kwa nini niendelea kufanya ibada hapa? Ni ile baba, misimamo ya baba ambayo ilikuwa imeleta faida kwa watu wachache, na ndipo nilipoiona nasema kama imeleta faida kwa watu hao, basi na mimi kwangu inawezekana. Nakumbuka
Kumbe unajua kuongea bwana. Unakumbuka utaenda kumalizia kule.
Watajie tu jina la channel.
Okay. Basi kwa mapana zaidi unaweza ukafuatilia channel yangu YouTube ni Vijana na Mabinti Tatizo Nini by Betha.
Tatizo tamaa.
Ndio nataka sasa nikafafanue kule kwamba inawezekana
Sana
Ugonjwa wa jamii.
kuishi bila tamaa. Yaani inawezekana kuishi bila kuwaza vibaya.
Yes.
Lakini Facebook unaweza ukanikuta kwa jina la Betha wa Yesu.
Hallelujah.
Huko utapata madini ya kutosha yatakayo kufafanua wewe binti unatakiwa uishije na utatakiwa uweje ukiishi maisha hayo.
Amina. Asante.
Na amen.
Na
Na pia kijana inatakiwa uishije, ufanyeje ili uheshimike katika jamii.
Limewaka kaka.
Huko utaenda kukutana na madini ya kutosha sana.
una neno moja? Una neno moja?
Ndio yana.
Sijajua bado ni Ah, wewe njoo tu.
Huwezi.
Lolote.
Kama una mada, wewe ni chochote tu.
Na huyo hawezi akakosa.
Kwani ulimpata Mbarikiwa kiufupi?
Dakika moja. Yaani dakika moja hapa.
Hapo
Piga tu magoti hapa.
Njoo naye tu, njoo naye.
Piga magoti tu hapa. Piga magoti tu.
Au nafikiri kuongoza sala ya toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaitwa mtumishi Robert Mwaikwila.
Alikuwa anakunywa chai.
Mimi niko nakunywa chai, niko kwa babangu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Akufungua.
Naam.
Ni kazi sana kuwapata wachungaji wa staili kama hii. Unaona tunaishi kama nyumbani, ni zaidi ya nyumbani.
Sana sana sana.
Kwa kweli.
Kwa kiukweli tunamshukuru Mungu sana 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 kuwa na mchungaji mwenye moyo aina hii. Ni adimu sana duniani. Ni adimu sana duniani.
Kweli wewe ulilazimishwa, yani ulifuata nini kwa Mbarikiwa? Ulilazimishwa au alikupa chochote? Kwa sababu wewe ulikuwa mwinjilisti na huku una tabia za ovyo ovyo, si ndio?
Mimi ni shida zangu hizo. Kwa mimi
Hakukupa chochote? Mtumishi si wewe ulikuwa unaitwa kama mtumishi tu vile vile ulivyokuwepo ulikuwa unaitwa mtumishi. Alikuahidi utakuwa mchungaji au
Ulikuwa unapokea sadaka.
Unajua kuna wakati mwingine mama nishakutana na watu wananiuliza maswali. Wakaniambia hivi, wewe umewezaje kukaa na mchungaji kwa miaka mingi sana, mbona kama ni mkali?
Wengi wanaondoka.
Mimi nikamwambia bwana, mimi kwa kuishi na pasta kwa miaka mingi imenipa kuijua nia yake sana katika vipande vingi.
Ndio. Amen.
Kwa sasa si mkali kama unavyoona, ni mkali sana endapo utatenda dhambi. Lakini ukinyoka ni kama Warabuni. Warabuni ukinyoka hakuna shida.
Ndio.
Ila ukifanya vitu vya ajabu ajabu, basi unaweza kaiona hili kanisa hili ni kubwa sana. Unaweza kukaa kama kichochoro.
Wala kutoka stage hadi hapa.
Kwa kiujumla mimi kwa pastor hapa kilichonileta ni matatizo yangu.
Matatizo.
Sababu nilikuwa ni mwinjilisti na hubiri na naamini mmenifahamu, nilikuwa nauwasha moto sana masokoni. Nilikuwa nikiingia sokoni,
Na nyanya unarudi nazo. Mtumishi unasema ulikuwa mwinjilisti?
Nyanya.
mwinjilisti.
Ulikuwa mwinjilisti?
Mwinjilisti.
Jaribu tuone hapa. Yaani, hebu hiyo sauti ya uinjilisti. Jaribu. Njoo nikushikie chai. Jaribu ya nataka kujaribu yani.
Nilikuwa nikiingia sokoni, wamama lazima matenga nyanya zipungue.
Bwana Yesu. Eh.
Mimi nataka ujaribu sauti yani. Nataka ujaribu hiyo sauti ya uinjilisti. Wala usije kusikia tunawadanganya.
Niweze kuongea kama vile nilivyokuwa nahubiri.
Ongea.
Sasa mama,
Basi muongo uko mwinjilisti.
nilikuwa mwinjilisti.
Ongea. Ya Mungu naye ameongea hapa.
Lakini sinakuta pesa zinakuwa zimechanganywa.
Ongea hata hapa hapa inawezekana.
Ikiza hata sauti.
Kwa sababu ongea.
Kazi kukurudisha Misri.
Au ilikuwa inachangia na bangi.
Yaani piston zikichanganywa.
Ili za
Mfano wa Injili.
Yaani
bangi au za nini?
kiujumla nilitokea kwenye bange, lakini nilikuwa
Hizo piston jaribu si hapa mwinjilisti, sauti bado nayo.
mama na mshika wakati mwingine.
Bwana anasema njooni kwangu wote mnaolemewa na
Mwache tumwache. Haya.
Sasa
mizigo.
Naona tutamuibia chai yake hapa.
naanza kwa kuongea.
Kaendelee kunywa.
Basi Mungu awabariki sana, lakini mimi namshukuru Mungu sana sana kwa kuwa na mchungaji mwenye moyo, mwenye nia kama hii.
Sana. Naam.
Ndio maana hata wakati mwingine napoona matangazo kadha wa kadha kwamba mtu huyu achukuliwe hatua, tunasema jamani, basi naomba muangalie watu tuliosaidika na yeye, watu tulioponywa na yeye.
Baba kabisa. Watu waangalie.
Naam.
Mtuangalie sisi.
Mimi siishi kama mke wake.
Kuna wakati Yesu akasema kama mniamini mimi nimetumwa na
Amini
Kazi.
Mungu, ziaminini kazi.
kazi. Naam.
Naam.
Kujua huyu ni mchungaji, pimeni kwa afya zetu tulizo nazo.
Kwa kwetu.
Hivi mna mshirika alionawili kama hivi?
Hatuna kwa shako.
Ye maskofu ni
Hana madeni kama sisi.
Hatusemi mabonge, tunasema kunawili.
Hana madeni kama sisi.
kunawili, sio ubonga, hapana, kunawili.
Ni mwembamba tu. Kumenawiri.
Ubonge ni ugonjwa.
Sisi tuna mifungo mingi lakini
Oh, Mungu
Na hatuna deni sasa.
tunawili.
hatuna deni, wepesi kabisa.
Hatuna deni.
Wepesi hatuna deni kabisa.
Mungu abariki, sisi tuko tunapata chai kwa baba.
Ametoka Dubai leo, ndo ameingia leo hii Jumapili, kafika asubuhi leo hii.
Leo amefika.
Lakini hana deni. Kwa sababu mnaamini kuendesha biashara kwa madeni, lakini hana deni.
Sina deni. Mnanijua sidai posta.
Alikuwa mfanyakazi wa studio.
Ameridhika na vitumbua vyake hapa na kunywa kachai. Nyie mnataka mpaka muweke sijui hapa tambi, hapa kuku, sijui hapa nini, hapa sausage.
Hakuna message za marejesho.
Umekopa.
Hamna.
Nakunywa chai na sasa
Nakunywa chai inashuka vizuri sana.
baba, bila message za marejesho.
Hakuna message ya marejesho wala CRDB.
Safi sana. Hapa tutakesha. Umekuja na kuku mzee wa kuliwasha. Tunashukuru Mungu sana sana basi kwa kipindi hiki kizuri ambacho sisi binafsi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutuletea kiongozi wetu. Mimi mwenyewe naishi kama sio mke.
Mi mwenyewe naishi kama mwanafunzi. Nafikiri hata hawa watumishi wa Mungu wananijua kwamba naishi kama nani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi wangu Mbarikiwa. Wengine wanasema sema mme wako. Hatuko kimme hapa. Paulo anasema aliye na mme na awe kama hana. Kwenye ufalme huu kila mtu anakuwa yuko busy kufight, kutafuta kile kitu ambacho kinatakiwa kwa mwanadamu, haki. Na ndio ambayo alionifunza, ambayo leo hii nimeweza kuishi na watoto wa Mungu hawa vizuri kabisa, hatununiani kama mabinti. Huyu anatokea huku, huyu mwingine anaishia huku. Wote tunatafuta namna gani tutaishi kwa usawa.
Ila mama una watoto hadi mimi hapa.
Yaani mimi hapa hamna.
Ana watoto wenye sifa zote.
Ana watoto hadi mimi hapa. Sijajua hata watu kwa sababu walikuwa hawajaniona kama nafika hapa.
Wewe unajua mwenyewe.
Wangenikimbia kwa kweli.
Basi tunashukuru Mungu sana. Amina.
Justice is coming in Tanzania.
Justice is coming in Tanzania. Haki inakuja Tanzania.
Jamani,
Turudie tena. Justice is coming in Tanzania. Haki inakuja Tanzania.
Kweli?
Ndio, haki inakuja
Kweli?
Haki inakuja Tanzania.
Tanzania.
Kupitia nani?
Kupitia wacha Mungu.
Kusema kupitia Justice Coming Tanzania, nani anaileta? Wewe mwenyewe.
Naam.
Sio mtu mwingine.
Amen.
Kupitia yale tuliyojifunza, na ndio tutakaoleta hiyo justice is coming in Tanzania.